Yanatokea kutokana na ubinafsi wa chama dola, Chama cha Mapinduzi, kukataa kusikiliza sauti ya walio wengi zinazobeba ripoti ya Jaji Mkuu Francis Nyalali. Nakumbuka alivyosema mabadiliko yafanyike mwaka 92, ripoti ya Jaji Kisanga ya mwaka 98 na ripoti ya Jaji Joseph Sinde Warioba ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba kuhusu namna bora ya kujenga mifumo yenye kustawisha utu wa Mtanzania. Kikundi cha wachache wanakataa maoni ya walio wengi. Ndugu zangu wa Tanzania, hapa kwetu nchini utaratibu tuliojiwekea ambao ni utaratibu wetu mkuu ni katiba tulionayo. Ni ufahamu wa kawaida kwamba katiba ni kauli ya umma inayotokana na umma. Umma unataka ujiongoze vipi? Ni kauli ya umma inayotokana na umma. Umma unataka ujiongoze vipi? Katiba ni makubaliano ya umma. Hivyo basi, kitendo cha kuvunja katiba ni kitendo cha kuonesha kiburi juu ya sauti ya umma. Sauti ya umma ni sauti ya Mungu. Walatini wanatufundisha vox populi vox Dei. Hivyo kuvunja katiba ndio chanzo kikuu cha vurugu zinazoendelea nchini. Umma wa Tanzania ulitoa kauli ya kudai mabadiliko ya katiba, na kauli ya umma ndiyo iliyoko kwenye rasimu ya katiba inayopendekezwa ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Rasimu ile, sauti ya Watanzania, unaizimaje kikundi cha wachache? Kumbuka mwaka 2002 tuliokuwa Porapoa na Mzee Mangula na wengine, tulienda baada ya kule mkutano tukiwa na kina Profesa Samuel Wango na kina Teddy Maliyamkono, tukaripoti kwa Rais Mkapa kwamba yafaa sasa kiburi cha Chama cha Mapinduzi cha kwamba wao ndio wenye haki miliki ya fikra kiondoke. Hii dhambi itakuja kulitafuna taifa la Tanzania. Na tukampa mfano kwamba Mwalimu Nyerere aliwahi kusema mwaka 92 kwamba 20% wanataka mfumo wa vyama vingi, 80% hawataki mfumo wa vyama vingi, wanasema chama kimoja, lakini ndani yake 60 wanasema lakini, lakini, lakini. Msisubiri mpaka hiyo lakini lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi iibuke. Ndio inaibuka sasa hivi akina Polepole na sauti nyingine ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na yale yanayofanyika akina Polepole na wenzake ni baraka kwa taifa la Tanzania. Wala sio yani tujione kwamba, usione kwamba ni kwa sababu ya utawala wa sasa. Hapana. Ni kitu kilicholelewa kwa zaidi ya miaka 30. Kukataa sauti ya walio wengi. Inafikia mahali ni mabadiliko yanatokea. Na ndio sababu akina Polepole jana walikuwa wanasema hivi, leo wanasema hivi. Hilo kwenye taaluma wanasema kwa kuwa linatokea linavyotokea sasa, inabidi kukusanya mawazo yenu pamoja. Kwa hivyo na washauri wakina Polepole na wengine wote wakina Gwajima, kwa kuwa yanatokea sasa kule ndani ya Chama cha Mapinduzi, iko dawa namna gani ya kuweka maslahi ya taifa mbele kwanza na sio maslahi binafsi. Maslahi ya taifa kwanza. Na sisi muone ni changamoto wanayoipata kwa ajili ya maslahi ya walio wengi. Mchakato unaendelea sasa kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu unapingana na kauli ya umma. Baadhi ya nchi katika bara letu la Afrika aidha zipo ama zilikwisha kupata machafuko ya kisiasa na umwagaji wa damu kwa sababu ya uchaguzi tu wa viongozi wa kisiasa. Kwa uwepesi wa kuelewa, naomba mrejee uchaguzi mkuu wa majirani zetu na ndugu zetu wa Kenya wa 2007. Damu zilimwagika kweli kweli na maelfu ya raia kuuawa, mamia wa raia kuuawa kwa ndugu zetu wa Kenya. Ndugu wa Tanzania wenzangu, hali hii ya sintofahamu iliyopo nchini sasa, katika kipindi hiki tunapoelekea kwenye kampeni na hitimisho la uchaguzi mkuu, inahatarisha umoja wetu wa kitaifa. Na tukiruhusu hali hii iendelee, zao lake ni taifa kuangamia. Tutaangamia sisi sote kama tukiruhusu hali hii iendelee. Naomba nirejee tena mfano wa ndugu zetu wa Kenya. Baada ya kujifunza makosa waliyofanya mwaka 2007, walikubali kuwa na meza ya mazungumzo iliyozaa katiba ya Kenya ya mwaka 2010. Katika kuelekea ule uchaguzi mkuu wa 2012, ndugu zetu wa Kenya walitushirikisha sisi wa Tanzania tuwafundishe utamaduni wa kukaa meza moja. Mimi mwenyewe nilishiriki.
na wenzangu, lakini binafsi nilishiriki. Na nilienda Mombasa, tulizungumza na media, tulizungumza kwenye vikao vya eneo mbalimbali, tukaleta vyama vyote kujifunza uzoefu wa Tanzania wa meza ya mazungumzo. Nilienda Thika, nilienda Garissa, nilienda Naivasha, nilienda Nakuru, Nairobi yenyewe, tukaja mpaka Kajiado huko kukutana na makundi mbalimbali yenye fikra tofauti, uwezo wa kukaa pamoja. Na tuliwaambiaje wa Kenya? Tuliwaambia kwenye uchaguzi huu umma wa Kenya ushinde, yani amani ya Kenya ishinde, sio Uhuru wala sio Raila, lakini umma, amani ya Kenya ishinde. Na ndugu zetu wa Kenya walitusikiliza vizuri sana. Tukawa tunatumia television ya K24, tukatumia radio za aina mbalimbali, radio Chemchem na nyingine, kwamba atakayeshinda ni amani ya Kenya ndio itakayoshinda, Wakenya watakaoshinda, umma wa Kenya utakaoshinda, na sio Uhuru wala Kenyatta. Na kweli tulielewana, na mnaona uchaguzi wa 2012 umma wa Kenya ulishinda dhidi ya wachache ambao walikuwa wanataka machafuko yaendelee. Na Tanzania tuna uzoefu huo, tulishirikiana ndugu zetu wa Kenya. Hata rais mstaafu ameshalala Mzee Mkapa alishiriki, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Mzee Kikwete alishiriki katika kuirudisha Kenya vizuri. Sasa tuna uzoefu wa kwenda kwa ndugu zetu, kuhamasisha kwa ndugu zetu, kufanya kwa ndugu zetu. Je, sisi hapa nyumbani inatushindaje? Ndugu wa Tanzania wenzangu, tukumbuke kwamba tulishajenga utamaduni wa kuwa ndugu na kuamini nchi yetu ni kisiwa cha amani. Huo ni utamaduni na unajulikana dunia kote, ukienda wanasema ndugu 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 kutoka Tanzania. Utamaduni huu tumeweza kuutumia katika changamoto mbalimbali tulizozipata katika uongozi wa taifa letu. Nitatoa mifano michache. Hali ya mauaji yalikuwa yanatokea Zanzibar kila baada ya uchaguzi, tangu uchaguzi wa vyama vingi, yalikuwa yanaendelea 95, 2000 yakaendelea, 2005 ikaendelea. Kabla ya uchaguzi wa 2010, ile tarehe 5 mwezi wa 11 siku ya Alhamisi 2019, Maalim Seif Sharif Hamad wakakubali kukaa na Amani Karume, wakazungumza utamaduni, wakaridhiana, hali shwari ikarudi Zanzibar mpaka wakawa na katiba ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Walikaa wakazungumza. Mfano mwingine, hali hapa Tanzania, mikutano ya vyama vya siasa na hasa Chadema, damu ilikuwa inamwagika kila mara, waandishi wa habari wanauawa ndani ya Chadema. Waandishi wa habari kwa mfano kina Davis Mwangosi kule Iringa, wafuasi wa Chadema wanauawa, askari wanauawa, makanisa yanachomwa moto, viongozi wa dini wanapigwa risasi kule Zanzibar, mapadi kwa mashehe. Lakini tulipoamua kukaa hapo White Sands Hotel mwezi ule wa 7, tukakaa na Rais Kikwete, Rais wa Zanzibar, Shein, maspika wote, jaji mkuu, timu yote, mwanasheria mkuu, tukazungumza kwa siku mbili, yale mauaji yalikwisha, yaliondoka. Tuna utamaduni huo, mauaji yaliondoka. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama walikuwa wanasema kila siku Alshababu, Alshababu, Alshababu. Lakini tulivyokaa pale kwa siku mbili tukamaliza yale mazungumzo, nchi ikarudi salama, hatukuona hao Alshababu. Kwa hivyo basi Alshababu ni sisi wenyewe. Kwa nini hiyo Alshababu? Na ndio sababu hata leo hii watu wasiojulikana ni sisi wenyewe, hatuwezi kukwepa hili. Nitoe mfano mwingine kwenye bunge la 8 la Mama Makinda. Wakati wa mgomo wa wafanyabiashara, jumuiya ya wafanyabiashara wamepelekana mahakamani. Kila siku akienda mahakamani, mnakumbuka 2013 nchi nzima inazizima. Maduka yote nchi nzima inazizima. Mbunge wa Makambako Sanga akatoa hoja ya kuhusu kuahirisha shughuli za bunge ili tulijadili. Mwanasheria mkuu wa serikali wakati huo George Masaju, mheshimiwa jaji mkuu wa sasa rafiki yangu, akasimama bungeni akasema, jambo likiwa mahakamani aliruhusiwa kujadiliwa na bunge. Mimi nikasimama nikamwambia Mheshimiwa Spika, ndani ya saa 1:30 tulivyoanza bunge hapa sasa hivi saa 4:30, tumesema kwenye dua yetu umetuongoza wewe ukisema, Ee Mwenyezi Mungu utujalie hekima na busara ya kufanya maamuzi sahihi kwa ustawi wa taifa lako. Inatushindaje sisi bunge tuko hapa ya kufanya maamuzi yenye hekima na busara kwa ajili ya ustawi wa taifa la Tanzania? Mheshimiwa Spika akatumia hekima akasema tukakaa na kamati ya bunge ya uongozi, tukakaa na mheshimiwa mwanasheria mkuu wa serikali analijua hili vizuri, tukakubaliana, serikali ikatoa ile kesi mahakamani, nchi ikarudia kuwa shwari.
Mwanasheria mkuu tukakaa tukaelewana namna ya kuaminiana na namna ya kufanya shughuli zetu kwa ufanisi. Nimetoa mifano hiyo michache. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kitendo cha uchaguzi ni kitendo cha kujiwekea mazingira ya kustawisha taifa kwa kipindi kingine cha miaka 5. Sasa, iwapo machafuko au mchakato wa kuelekea uchaguzi sio wa amani, basi tukubali zao lake litakuwa ni kudumaza taifa letu. Narudia, kitendo cha uchaguzi ni kitendo cha kujiwekea mazingira ya kustawisha taifa kwa kipindi kingine cha miaka 5. Sasa, iwapo mchakato wa kuelekea uchaguzi sio wa amani, basi tukubali zao lake litakuwa ni kudumaza taifa. Sasa tufanyeje? Tumefika hapa, tufanyeje? Hili ndio la msingi, tufanyeje? Rai yangu kwa Watanzania wenzangu, tutumie utamaduni wetu wa kuwa na meza ya mazungumzo ili kuondoa vyanzo vya hofu, hasira, chuki, hamaki na uchungu uliopo katika jamii sasa na hata baada ya uchaguzi. Nasisitiza, sasa na hata baada ya uchaguzi. Narudia, tutumie utamaduni wetu wa kuwa na meza ya mazungumzo ili kuondoa vyanzo vya hofu, hasira, chuki, hamaki na uchungu uliopo katika jamii sasa na hata baada ya uchaguzi. Tunaweza tukatumia dola na fujo zake katika kwenda kwenye uchaguzi, kampeni. Baada ya hapo itatokea nini? Chukueni maneno yangu. Tutakuwa na mseto wa machafuko ya ndugu zetu wa Tanzania. Nitataja mfano wa nchi hiyo, ndugu zetu wa DRC na mseto wa ndugu zetu wa Zimbabwe. Ndugu Emmanuel Nchimbi, mgombea mwenza waliomtamka wa CCM au katibu mkuu wa CCM, analijua hili vizuri kwa sababu kwani tulienda naye Zimbabwe 2002, anajua machafuko yalivyokuwa Zimbabwe na vyanzo vyake vilikuwa nini. Na tulitumwa na Rais Mkapa wakati huo, tukiwa na kina Mzee Ngombale Mwiru, na Athman Jangu, wakina Mama Mongela, tulijifunza mengi kule. Sasa kama tulishajifunza yale, taifa letu hili halikumwaga damu wakati wa uhuru, kwa nini turuhusu tuende huko? Na tuna utamaduni mzuri wa kukaa na kuzungumza. Uwezo huo tunao, akili hizo tunazo, nia hizo zipo. Kinachotafutwa hapa nini? Utashi wa kisiasa, political will, na kuto kujiona hili ni langu, huyu hapana. Sisi sote ni Watanzania. Naomba turejee maneno ya hekima yafuatayo. Upinzani wa fikra sio uadui. Moja. Mbili, makosa yetu ya jana japo yasikitisha sana, ni mafundisho yetu ya leo. Tatu, kamwe kichaka kilichotuhifadhi sote tusikitie moto. Kamwe kichaka kilichotuhifadhi sote tusikitie moto. Tuna kichaka kimoja tu, na kichaka hicho ni Mama Tanzania.